Nasema tuna morali Mbeya, tuna morali, tuna morali Mbeya, tuna morali. Hili mnaloliona ni vibe la kutosha kutoka kwa vilabu vya jogging katika mkoa wetu wa Mbeya, tukishirikiana na wananchi pamoja na wanafunzi katika tukio hili la kutengeneza hamasa kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika hili alilolianzisha, kwa maana ya kwamba daftari limefunguliwa na daftari limefunguliwa rasmi kuanzia siku ya kesho tarehe 11 katika vitongoji vyote vya mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo wa Mbeya tunaungana na wananchi kwa pamoja katika kuweza kuongeza hamasa na kutoa elimu hii kwa wananchi wenzetu, kwa maana ya kwamba kesho mapema sana katika vitongoji vyote ni wajibu wetu kwenda kujiandikisha. Lengo la kujiandikisha ni kwa sababu tuna haki ya msingi kikatiba kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa wale wote waliotimiza umri wa miaka 18 katika vitongoji vyetu huko, usisubiri siku ya mwisho. Ukisubiri siku ya mwisho unaweza kukosa nafasi. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo naomba kutoa wito kwa wananchi wote wa eneo hili la Mbalizi na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tuweze kwenda kujitokeza kujiandikisha kwa wingi vile ambavyo tutajitahidi kuweza. Mbeya oye! Mama Samia oye! Wanamichezo tunamsapoti Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko bega kwa bega na yeye. Lakini kwa nafasi hii nipende pia kutoa elimu jamani, mnaotuona hapa ni wanamichezo wa mchezo wa jogging. Mazoezi ni kwa ajili ya afya yako. Jiunge na club za jogging popote pale zilipo, kwa sababu Tanzania nzima kuna vilabu na mkoa wetu wa Mbeya tuko vizuri. Fanya mazoezi, boresha afya yako. Ukifanya mazoezi ukiboresha afya yako, utakuwa umemsaidia Mheshimiwa Rais kupunguza idadi kubwa ya watu wanaoumwa huko mahospitalini, kwa maana hata bajeti za dawa na vifaa tiba vitakuwa vimepungua, kwa sababu wewe utakuwa umejitoa miongoni mwa wale ambao wanasumbuka na magonjwa nyemelezi. Sawa sawa, eh? Mazoezi, mazoezi. Kwa nafasi hiyo napenda kushukuru sana. Naitwa Abu Mtoro, ni mwenyekiti wa chama cha jogging. Nipende kuwashukuru wananchi wa mji mdogo wa Mbalizi pamoja na viongozi wote ambao tumepata nafasi ya kushiriki katika tukio la leo.
Ndugu wananchi na wanajogingi wote kwa ujumla, tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa hamasa hii kubwa ambayo mmeionyesha na kuhamasisha jamii jioni ya leo. Lengo kubwa la mbio hizi au jogging hii jioni ya leo ni kuhamasisha wananchi. Kama mnavyofahamu, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 itakuwa ni siku rasmi ya kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi tutakuwa tunachagua wenyeviti wetu wa vitongoji. Ewe mwananchi wenye miaka 18 na kuendelea, tunaomba kuanzia kesho tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na zoezi la uandikishaji wa daftari la wakazi, ambalo daftari hili ndio litakaotumika. Wale watakaojiorodhesha watakuwa na sifa ya kupiga kura. Hivyo tunaomba wote wenye miaka 18 ambao ni raia wa Tanzania na wana akili timamu, kuanzia kesho kila kitongoji kuna kituo. Hapa stendi tunacho kituo, ofisi yetu ya mwenyekiti wa stendi, lakini pia hapa sokoni tarafani tuna kituo, pale ofisi ya kijiji tuna kituo, uwanja wa mahubiri tuna kituo, Usongwe sekondari tuna vituo. Vituo vimetapakaa kila eneo. Tunaomba wananchi wote, wafanyabiashara, wajasiriamali, maafisa usafirishaji wote ambao tunashughulika pamoja na maafisa usalama katika stendi hii, wote tukajiandikishe kwenye vitongoji vyetu. Kabla hujafanya shughuli zako zingine zote ndani ya siku hizi 10, tenga siku moja, tuulizane. Baba muulize mama, unakumbuka siku ya kujiandikisha na umeenda? Tuache ile tabia ya kutorokana. Mama anajiandikisha, baba ajiandikishe. Saa hizi tushikane mikono wote tukajiandikishe. Muulize rabibi wako, muulize azizi wako, muulize mpenzi wako, muulize switi wako kwamba umejiandikisha kwenye serikali zetu za mitaa. Kumbuka, serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo jitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tumeweka utaratibu mzuri ambao wale wazee watapewa kipaumbele. Ukifika tu wewe ni mzee, utapewa kipaumbele cha kujiandikisha mapema. Lakini wamama wenye watoto wachanga pia watapewa kipaumbele. Mama mjamzito atapewa kipaumbele. Tunaomba kwenye vituo vyetu tumeweka utaratibu mzuri, viko katika mazingira salama. Kwa hiyo tusitishane. Yoyote ambaye ana miaka 18 akajiandikishe, wa chama chochote. Hapa hatuulizani chama gani wala dini gani.
Wala wewe ni kabila gani. Tunachotaka ni mkazi wa kitongoji, jiozeshe kwenye kitongoji chako na ushiriki kuchagua mwenyekiti wetu wa kitongoji mahali unapoishi.
Tupo tayari? Asante. Nichukue nafasi hii kukushukuru kiongozi wa jogging. Nakushukuru sana kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuja ndani ya mji wa Mbalizi, kuja kuungana pamoja na sisi kwa ajili ya kuhamasisha zoezi ambalo ni zoezi la kitaifa, zoezi la kuandikisha kwenye daftari la makazi, lakini lengo kubwa likiwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kupata viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa Mbalizi tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujitokeza kujiandikisha kwenye zoezi hili, ambapo itakuwa ni haki yako ya msingi, utakuwa umeitimiza. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba kesho, kuanzia kesho tujitokeze, tujiandikishe. Baada ya kujiandikisha ndio endelee na kazi zako. Lakini kama haitoshi, naomba tuendelee kuhamasishana. Usiende peke yako kwenye kituo cha kujiandikisha, nendeni wawili watatu, ili kila moja akaone umuhimu wa kujiandikisha. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kutupa hamasa ya kuendelea kuhamasisha kwa msimu huu wa kujiandikisha, na yeye naamini kabisa anaendelea na zoezi hilo, na sisi tunamuunga mkono 100% ili tuweze kuungana naye pamoja, ili tuhamasishe kila moja akaone umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari hili la makazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana jogging, isiishie hapa. Sisi tukawe wahamasishaji mpaka siku ya mwisho wa zoezi hili. Lakini niwaombe na wanafunzi wangu wale ambao wana uwezo, ambao wametimiza miaka 18, muende mkajiandikishe, ni haki yenu ya msingi. Wanafunzi oye! Wanafunzi safi! Naona wanafunzi wangu leo mmepata na exposure, si ndio? Kwa hiyo hili zoezi litakuwa endelevu. Basi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kiongozi kwa ajili ya kuungana sisi. Basi nichukue nafasi hii pia kuhitimisha zoezi hili ambalo kimsingi tuko nje ya muda. Basi Mungu awabariki, tukaonane siku nyingine. Asanteni sana.